Mshukiwa mmoja wa wizi wa pikipiki katika mji wa Madogo, kaunti ya Tana River, ameuawa kwa kuteketezwa na wenyeji baada ya kujaribu kuiba pikipiki ya mkazi mwendo wa saa 11 alfajiri ya leo. Aidha, mshukiwa huyo akiwa na mwenzake ambaye alifaulu kutoroka walimvamia mkazi Osman Sale kwa kumdunga kisu mara kadhaa alipokuwa akijiandaa kwenda msikitini. Osman alisaidiwa na mwenzake kujiokoa kutoka mikononi mwa wezi hao kabla ya wavamizi hao kutoroka na kuvamiwa na umati na watu baadaye. Aidha, naibu kamishna wa Bangale Joseph Kipkorir amewaonya wananchi dhidi ya kuchukua sheria mikononi.
Kuna waizi ya bodaboda wamekuja kwa kijana ambaye anaitwa Osman Saleh ambaye ni mjomba yangu, akiwa ako kwa net, walimvamia, walikuwa wanataka kuchukua bodaboda, walimchoma choma na kisu mmoja wao. Sasa kwa hii kijana Osman alikuwa na mtu ambaye wanalala pamoja, huyu kijana amemsaidia akagonga moja hapa kwa mguu. Sasa aligonga na kijiko, sasa akapata kijara. Sasa ule mwingine amekimbia. Sasa kufikia asubuhi tulifata nyayo ya huyo ule mjambazi, raia wamefata. Sasa walikuta yeye anakaa kwa ukuta ngine pande hii, sasa wakammalizia hapo.
Katika miezi miwili, hiki ni kitendo cha nne. Kuna mwanamke kauawa kinyama, kuna mzee juzi wiki mbili akauawa. Kwa hivyo watu walikuwa na hamaki, hawakuweza kustahimili, ndipo wakaweza kumnasua ule, kumpa adhabu ile bwana, kwa sababu alikuwa anasema imezidi na imezidi. Hata hapo hapo juzi jana kuna mtu amedungwa kisu.
Wakati tuliulizia wananchi ni kwamba hii ni kama ni syndicate ya wenye wanaiba pikipiki, na hizo pikipiki mara mingi nasikia inaibiwa inaelekea upande ya Bura. So tutashirikiana na wale security team ya upande hiyo kuangalia kwamba hii syndicate tutamaliza, na naomba wananchi kwamba wakati wowote ile wasichukulie, hata kama kuna hasira, wasichukulie sheria mkononi mwao. Wangeshika huyo mtu ndio tuweze kujua kabisa hii syndicate inaendelea namna gani, ndio tuweze kufuatilia hata wale wengine.
Washukiwa wawili wa wizi wa mabavu wamefikishwa katika mahakama.